فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa mwanamke kwa maana mke kutumia dawa ya kuzuia ujauzito kwa haja maalum au dharura ya kisheria, kama vile kuweka vijiti katika dawa hizo ni kuweka vijiti au dawa nyingine yoyote, ipi na nini hukumu ya kufanya hivyo? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Al-aslu inna al-mar'ata la tamna'u al-hamla illa liwujudi hajatin shar'iyyatin mu'tabaratin au daruratin shar'iyyatin mu'tabara. Jawabu ni kwamba asli ni kuwa mwanamke kwa maana mke asizuie ujauzito isipokuwa kwa kuwepo haja inayozingatiwa kisheria au dharura inayozingatiwa inakubalika kisheria, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maqasidi mashru'iyyati zawaji au tashri'i zawaji min hikami dhalika takthiru nasli, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa hekima na makusudio ya kuwepo sheria ya ndoa, kwa maana kuwekea utaratibu wa kuwepo ndoa, moja katika makusudio yake ni kukithirisha kizazi. Kwa hivyo kutumia dawa kunapelekea kukosekana makusudio hayo yaliyokusudiwa. Taban hiyo ikiwa katika hali ya kwamba anazuia mtu bila kuwa na sababu yoyote ya kisheria, hataki kuzaa tu. Amma idha wujida hunaka ma yaqtadhi ila dhalik, ama ikiwa kuna sababu ya kupelekea sasa kufanya hivyo, ka an takhsha almar'atu min alhamli wa hiya turdhi'u tiflan saghiran, kama vile mathalan akihofia mke, mama mnyonyeshaji akihofia kupata ujauzito wakati bado ananyonyesha mtoto mdogo mathalan, hiyo ni sehemu katika dharura. Au ikiwa kuna haja nyingine yoyote kama maradhin rubbama au ka khifati rahimi haythu la tahmilu ma yakunu fil arhami ay la tatahammalu hamla ma fil arhami, au kama ikiwa kuna dharura, haja nyingine ya hali ya kiafya, kwamba ikiwa mwanamke lile fuko lake la uzazi haliwezi kuhimili kubeba kile ambacho inakuwa katika mafuko ya wazazi, mafuko ya kina mama, hiyo pia ni sehemu katika dharura. Kwa hivyo mfano wa hayo vile vile, ikiwa kuna haja ya kuchunga muraatu sihhati alwalidati au sihhati almauludi alhali, vile vile ikiwa kuna haja ya kuchunga maslahi ya mama mwenye kunyonyesha naye vile vile, au hali yake tu ya kiafya kwa ujumla, basi pia inaruhusika kutumia kuzuia, yani kuzuia ujauzito. Lakini maa dhalika kullihi, pamoja na hayo yote, ala almar'ati an tastashira at-tabiba al-mukhtas au at-tabibata al-mukhtasata, lakini pia juu ya hayo tunamshauri mwanamke huyo kumtaka ushauri au kumshauri daktari mtaalamu wa masuala hayo, au daktari wa kike ikiwa yupo ni aula zaidi, mwenye utaalamu wa masala hayo ya afya ya uzazi, kwa sababu laisa kullu dawain yasluhu likulli insanin, kwa sababu si kila dawa itakuwa inastahiki kutumika kwa kila binadamu. Huenda baadhi ya dawa zikawa kwa baadhi ya wanawake zinawadhuru na wengine haziwadhuru, na huenda madhara yakatofautiana pia kwa mujibu wa hali ya mtu na khalfiyati linsani au khalfiyati lmar'ati fi sihhatiha, na pia kuwepo ile historia ya kiafya huyu mwanamke mwenyewe. Kwa hivyo ni aula zaidi kumshauri daktari mtaalamu wa masala hayo al-aminu, ambaye ni mwaminifu, yatamshauri kwamba kipi atumie katika njia hizo za kuzuia ujauzito kwa lengo hilo. Hayo ni katika miongoni mwa mambo ambayo tunaweza kuyatolea fatwa katika masala haya. Kubwa zaidi ni kwamba isiwe sababu ya kuacha kuzaa au kufunga uzazi kwa muda, isiwe sababu yake kwamba ni kuhofia kupata riziki. Hilo haliruhusiki kisheria. Kufunga kwa sababu ya kuhofia riziki, itakuwa chakula kichache, Matumizi magumu, riziki haipo. Hilo ni katika udhaifu wa imani. Kubwa ni kwamba mtu afanye kwa ajili tu ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuondosha madhara katika hali yoyote, si kuhofia riziki. Kuhofia riziki ni kutoka kinyume na utaratibu, na ikiwa ni kupangilia kwa ajili ya masuala ya afya na mengineyo katika masuala ambayo yanakaribiana na hayo, si tatizo kubwa tu isiwe kwamba naogopa kuwalisha. Bora kutoa ujauzito au kuzuia kuliko kuja kuwalisha. Hiyo inakuwa na kwenda kinyume na utaratibu ambao tumewekewa katika sheria. Wallahu ta'ala a'lam.